Ni Jumanne, Aprili 6, 2021. Shalom, shalom. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno yenye lengo la kukusaidia kuiweka imani yako katika matendo kila siku. Mafundisho haya hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, yamewabariki wengi, yamewafungua wengi na kuwafanya wengi wakue kiroho. Tayari yako katika lugha zaidi ya 3,000 duniani, yameshasambazwa kwa mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Yana uwezo wa kujenga ufahamu wako zaidi katika siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, endelea kujifunza neno pia mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena kudhihirisha hekima yake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema ushindi kinywani mwako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi wa pili, nalo linasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Yoshua alikuwa mmoja wa watu muhimu na wa aina yake ndani ya Biblia ambaye aliongoza mpaka ushindi ukapatikana kwa ufunuo wa kimungu. Wakati anajiandaa kuiongoza Israeli katika moja ya vita muhimu sana, malaika wa Bwana alimtokea na kumpa mbinu ambayo angeitumia kumshinda adui. Japokuwa mji wa Yeriko ulikuwa ndani ya ngome imara dhidi ya uvamizi, neno la Mungu kwake wakati huo lilimpa uhakika wa ushindi. Roho Mtakatifu alimpa Yoshua mbinu ya ushindi. Alisema, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kuukabili. Angalia katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. Zile kuta hazikuwa kuta za kawaida. Zilikuwa zimejengwa kwa maboma mazito mazito na imara. Hata hivyo, wakati wana wa Israeli walipopiga kelele kulingana na maelekezo ya Bwana, kuta zile ziliporomoka chini zote. Soma Yoshua sura ya 6. Siku ile ikawa ya pekee. Hakuna tena katika historia ya mwanadamu kutokea kwamba watu wapiga kelele na kuta kubwa na imara za boma la mji ule kuanguka chini. Naamini kwamba wakati walipopiga kelele, kila mmoja wao alikuwa akiachilia namba maalum za mawasiliano zilizosababisha kuta kuporomoka chini. Nguvu ya maneno. Ikiwa kuachilia maneno sahihi au sauti kunaweza kuangusha ngome na vizingiti halisi katika ulimwengu wa mwili, basi pia inaweza kuondoa kuta au vizingiti vya kifedha au vizuizi vingine vya kila aina. Labda una changamoto za kifedha, hakuna pesa inayoingia na hakuna inayotoka. Mambo ni magumu kweli kweli. Ni wakati sasa wa kuchukua neno la Mungu na kulishikilia vilivyo na kisha kuliachilia kwa ajili ya hiyo hali unayokabiliana nayo. Endelea kufanya maungamo mpaka kuwe na mabadiliko. Roho Mtakatifu yule yule aliyempa Yoshua mbinu ya kuuchukua mji wa Yeriko amekupa neno. Alisema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21, vitu vyote ni vyenu. Na katika Warumi sura ya 8 mstari wa 17 alisema ninyi ni warithi wa Mungu na warithi pamoja na Kristo. Tunza neno la Mungu ndani yako na katika kinywa chako kwa kutafakari. Endelea kulitafakari, kulizungumza na kulisema kwa sauti neno mpaka hali unayokabiliana nayo ianguke mbele yako. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, haijalishi ni kwa jinsi gani mambo yanaonekana kuwa magumu, huchanganyikiwi kamwe. Unajua njia ya kutokea ya kila mgogoro. Nina uhakika na mbinu zako zisizo za kawaida wakati wote. Maisha yangu, huduma, familia na biashara zangu zinashamiri kupita kiasi. Zinasonga mbele na kuzidi kunawiri na kuongezeka siku hadi siku. Nikitembea katika nuru ya neno lako, katika jina la Yesu, amen.
Masomo ya ziada yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5 na kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.